Watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako
Upesi.
Endelea.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Naye akatuma kwa mkono wa malaika amwonyeshe mtumwa wake Yohana.
aliyelishuhudia neno la Mungu
Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu
na ushuhuda wa Yesu Kristo,
na ushuhuda wa Yesu Kristo,
yaani mambo yote aliyoyaona.
Yaani mambo yote aliyoyaona.
Heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu
Biblia inasema heri anayesoma na wao wanaosikia maneno ya unabii huu. Angalia Kimanzi. Heri wanaosoma na kusikia maneno ya unabii gani? Vitu hizi ambazo Yohana alionyeshwa. Heri wanaosoma. Kwa hivyo wale wanaosoma mambo haya wamebarikiwa. Heri wamebarikiwa. Then anasema heri wanaosoma na kuyasikia mambo ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo
na kuyashika mambo yaliyoandikwa huu.
humo,
Kwa hivyo kuna kusoma, kuna kusikia na kuna kushika mambo ambayo yameandikwa ndani ya nabii hizi ama mambo haya ambayo Yohana
kwa maana wakati u karibu.
Kwa sababu wakati ukaribu.
Karibu.
Kwa hivyo kwa sababu wakati ukaribu, wale wanaosoma na kusikia na kushika maneno haya wamebarikiwa. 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 Sasa hebu tuulize Yesu. Yesu, wewe unasemaje kuhusiana na mambo haya? Maana ulimuonyesha mtumishi wako Yohana. Yesu unasemaje? Tusome mambo haya ama tufanye namna gani? Mathayo 24:14. Sikia Yesu anasemaje?
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Twende. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Umesikia? Maandiko imesema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapo Kwa hivyo ina maana ya kwamba mwisho wa dunia, mwisho wa nini?
Kuja.
Happy Sabbath. Mwisho wa dunia hauwezi ukakuja kabla habari njema ya ufalme haijahubiri. Kwa hivyo lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe, kisha watu wakuwe na ushuhuda kwamba walisikia, hata wakikosa kuamini, hata wakikosa kuamini.
Haijahubiriwa duniani kote. Kuamini.
Sisi kazi yetu ni kuhubiri. Wakikosa kuamini watakuwa na ushuhuda, kisha Yesu aiweze kurudi. Sasa wacha tuulize Yesu, habari hizi njema za ufalme ambazo unasema zitahubiriwa duniani mzima ni habari gani? Soma 15. Somaji.
Inasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Twende. Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama patakatifu.
asomaye na afahamu.
Maandiko inasema asomaye na afa.
Afahamu.
Tunaambiwa tutakapoona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afa.
Na afahamu.
Nafahamu.
Kwa hivyo kuna chukizo la uharibifu ambalo linasimama patakatifu. Tuko pamoja? Sasa tunaambiwa anayesoma na afahamu. Kwa hivyo yeyote asiyesoma hatafaa.
Atafahamu.
Wale watakaosoma ndio watakaoelewa. Wale watakaosoma ndio watakaoelewa. Kwa hivyo kama hausomi ama haufundishwi hautaelewa na maneno haya. Sasa wacha tuulize Yohana. Yohana, wewe uliona kitu gani? Si ndio? Ufunuo 14 aya yake ya 9. Soma kwanza, tuliangalia ujumbe wa malaika wa kwanza, si ndio? Alafu tukaangalia ujumbe wa malaika wa kwanza unaita watu warudi kwenye ibada ya Mungu wa kweli. Sasa ujumbe wa malaika wa pili unasemaje? Aya ya 8, Ufunuo 14 aya ya 8.
Inasema kisha mwingine malaika wa pili
Twende. Kisha mwingine, sikia hapa, angalia.
Mweni muangalie hapa vizuri. Sikia hapo, soma.
Kisha mwingine malaika wa pili
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasemaje?
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati.
Wake.
Sasa mjumbe malaika wa pili unasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wa.
Wake.
Sasa Babeli hii ambayo inaanguka na Biblia inasema imeanguka ni Babeli gani? Unajua tunaweza kuwa tunawekelea watu, si ndio? Hii ni Babeli gani ambayo Mungu anasema imeanguka na anaita watu watoke hapo ndani? Sikia Ufunuo 17.
Inasema 17:1 Ufunuo.
Twende kwa haraka mtumishi. Twende.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi wamezini na huyo kahaba,
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
na wale wanaokaa katika nchi wamelevwa kwa mvinyo yake.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Sikia hapa maneno. Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke
Angalia. Angalia hapa. Akanichukua roho hata jangwani.
jangwani, mwanamke
Nikaona nani? Unaona mwanamke. Nikaona mwanamke
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana
ameketi juu ya mnyama mwekundu Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu Endelea.
sana sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Na huyu mnyama amejawa na majina ya mafukuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ako na vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na huyu mwanamke alikuwa amevikwa rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na lulu na kito cha thamani na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Na ako na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo.
kilichojawa na machukizo
Kwa hivyo hiki kikombe kiko na machukizo. Endelea.
na machafu ya uasherati wake.
Na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa
Sasa katika kipaji cha yule mwanamke Biblia inasema alikuwa na jina limeandikwa la siri, Kwa hivyo kwanza ule mwanamke ako na siri.
la siri, Babeli mkuu. Kuna siri.
Katika kipaji cha uso wake kulikuwa kumeandikwa nini?
Jina la siri.
Jina la siri. Kwa hivyo ako na siri. Inasema Oh, huyu mwanamke kumbe ndiyo Babeli mkuu.
Babeli mkuu.
Babeli mkuu,
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Oh, ni Babeli mkuu na mama wa makahaba. Kwa hivyo yeye ni kahaba na ako na makahaba wenza Happy Sabbath.
Wenzake. Happy day.
Yeye ni kahaba na ako na makahaba wenza Yaani watoto wake.
Wenzake.
Yeye ni kahaba na watoto ni kahaba.
Kahaba.
Like mother, Like daughter.
Like daughter.
Sasa unajua tumesoma tu. Sikiliza, wacha tuombe. Tunaomba. Wacheni tuombe ili tuingie sasa. Naomba. Tunakushukuru tena Baba wetu wa mbinguni. Tunapoenda kuingia katika ujumbe jioni ya leo, tunaomba neema yako itutoshe, tusaidie kuelewa kwa utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe, itumie kama chombo, na ili ya kwamba unapopitisha maneno yako katika kinywa changu, Bwana, yakatufanye tukaweze kuelewa, na Bwana kusiwe na mmoja ambaye atakayeondoka hapo pasipo kuelewa. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Sasa sikiliza. Ufunuo 14 aya 8. Maandiko inasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio walioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Kwa hivyo Babeli inaanguka kwa sababu imelevya mataifa yote dunia nzima, hata Wakamba, hata Wajaluo, wote wamelevwa kwa mvinyo wa huyu system, hii system. Na amesema Babeli ni mji mkubwa. Babeli ni mji mkubwa.
Mkubwa.
Kwa nini ni mji mkubwa? Ufunuo 17:18.
Inasema 17:18 Ufunuo.
Twende. Ehe.
Na yule mwanamke uliyemwona
Huyu mwanamke sikia, na yule mwanamke uliyemwona
ni mji ule ulio mkubwa
ni mji ule ulio mkubwa
wenye mfalme juu ya wafalme wa nchi.
wenye ufalme juu ya wafalme wa hii.
Wa nchi.
Kwa hivyo huyu mwanamke ama sikia, mwanamke anasimamia nini? Ama tunapotumia ama Biblia inaposema mwanamke maana yake ni gani? Mwanamke anasimamia nini? Waefeso 5:22. Mwanamke maana yake ni gani? Kwa nini Biblia itumie wanawake na iseme mwanamke ako na hizo vitu? Soma usikie.
Nasema
Waefeso 5:22, maandiko matakatifu inasema, enyi wake watini waume zenu
Soma tusikie. Nasema enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
kama kumtii Bwana wetu,
Endelea.
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Unaona? Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba enyi wake watini waume zenu kama kumtii nani? Kristo. Si ni kweli? Si ndio? Alafu anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Cha kanisa.
Kwa hivyo mwanamke, hebu soma 31 usikie Paulo alikuwa anamaanisha aje.
31 inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake.
Inasema kwa sababu hiyo Soma 30.
32.
32.
32.
Siri hiyo ni kubwa,
Paulo anasema, kumbe Paulo hakuwa anazungumzia kuhusu mwanamke tu na mume. Anasema siri hiyo ni kubwa,
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
ila mimi nanena Oh. Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena kwa habari za Kristo na kanisa.
Na kanisa.
Kumbe mwanamke katika Biblia ama katika unabii wa Biblia anasimamia nini?
Kanisa.
Kanisa, si ndio? Anasimamia kanisa. Na Biblia inasema Ufunuo 17:18, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme. Kwa hivyo kanisa hili ambalo limesimamia mwanamke, kanisa hili liko na ufalme. Sawa? Liko na ufalme juu ya wafalme wa hii.
Wa nchi.
Kwa hivyo wafalme wote wa nchi wako chini yake. Tuko pamoja? Kanisa hili liko na ufalme. Na ufalme wake, wafalme wote wa dunia wako chini yake. Ina maana ya kwamba hakuna mfalme anayetawala katika nchi yoyote. Hakuna mfalme anayetawala katika nchi yoyote kama yule hajatoa idhini ama amri. Hata muende mulale hapo mkichagua nani. Yule ndio anasemanga nani anatawala. Yaani hii system inasema nani anatawala. Inasema nani anatawala dunia.
Dunia.
Dunia hata muwekelee sufuria kwa vichwa. Simulisikia? Hata wekelee sufuria kwa
kichwa.
Hii system bado ndio hii. Hii ndio inasemanga nani anapaswa kutawala. Na ukikatana na yeye na hii system unauliwa.
Uliza Magufuli.
Ulize mtu anaitwa Magufuli Na akina Gaddafi wako wapi?
ama akina Gaddafi.
Hii system ndio inasemanga nani anatawala?
Nani anatawala?
Hata 2027 wanajua nani anatawala.
Ameshachagua kiongozi tayari.
Hata hiyo ingine wanajua nani atatawala. Sasa nyinyi nienda kuenda kupiga laini pale.
Mfungo macho.
Mfungo macho.
Funga macho.
Na ndio mjue ni kweli. Simuzeme saa hii mtatoa Ruto ndio mjue. Si amewakalia kabisa. Simuzeme mtamtoa. Ashakubaliana huko, kwa hivyo hakuna kitu mnaweza kufanyia. Na mkileta maandamano, risasi, mtapangiliwa.
Hata muende hela.
Mambo matatu. Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu.
Wewe ndio utaamua nani unataka.
Mambo alisema mambo ni mangapi?
Matatu.
Matatu.
Hiyo ni kweli.
Uhame uende ndani ama usafirishwe mbinguni.
Uhame Kenya ama ufanye nini?
Usafirishwe.
Usafirishwe
Ama uende mbinguni
Uende mbinguni.
ama jela.
ama jela. Uliposikia ati uende mbinguni, unajua imaanisha aje? Kifo.
Kifo, unauawa.
Eh.
Na nguvu yake si iko hapa.
Sasa sikiliza.
Nguvu yake iko wapi?
Nguvu yake ni huku.
Vatican. Kwa hivyo hakuna
Biblia imesema na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu wa ufalme wa hii.
Wa nchi.
Kwa hiyo wafalme wote wa nchi wanapochaguliwa wote wanakimbia huko Vatican. Vatican. Kule Italy. Wanakimbia huko. Sasa sikiliza, nataka uelewe hapa. Sasa hili kanisa ni gani? Hili kanisa ni gani? Rudi Ufunuo 17. Sasa soma kwa utaratibu tukidefine kitu moja moja.
Inasema 17:1.
Twende. 17:1 Ufunuo.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akasema aje?
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba,
Njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule
kahaba mkuu,
Kwa hivyo kuna hukumu ya kahaba mkuu, si ndio?
Yeah.
Aha.
Aketie juu ya maji mengi.
Umemaliza hiyo andiko?
Yeah.
Sasa sikia, tuna define moja moja. Akaja mmoja wa wale malaika saba akaniambia, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Juu ya maji mengi.
Maji inasimamia kitu gani? Ufunuo 15 17, Ufunuo 17:15. Twende kwa haraka mtumishi.
Inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na mkutano na mataifa ya lugha
Twende. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hivyo maji hapo aketipo yule kahaba, si ndio? Yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni mataifa, makutano, lugha na jamaa.
Na jamaa.
Kwa hivyo maji katika unabii wa Biblia inasimamia watu
Watu.
Watu wengi.
Basi hata wewe ni shahidi.
Kabisa.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nani ambao ni wengi wanaenda kanisani? Siku gani watu wanaenda wengi kanisani?
Sunday.
Nauliza hutu tumutu tudogo, unasema ndio tunaenda tuko kwa ukweli? Aje. Aje sasa. Kwa hivyo maji katika unabii inasimamia watu
Watu wengi.
Inasimamia watu wengi. Nisaidie na Yeremia 57, Yeremia 17:12. Maji pia Isaya.
Isaya.
Isaya 17:12. Barikiwa. Twende msomaji.
Kitabu ni cha Isaya.
Isaya 17:12.
Inasema, aha, uvumi wa watu wengi
Twende. Aha. Uvumi wa watu wengi
wanavuma kama uvumi wa bahari.
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Aha. Ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya watu ya maji mengi.
Ya maji mengi.
Kwa hivyo maji inasimamia watu katika unabii wa Biblia. Kwa pamoja. Kwa hivyo hapo aketipo yule kahaba, kumaanisha kanisa hili liko juu, limeketi juu ya watu ama liko na watu
Liko na watu wengi.
Dunia mzima, dunia mzima liko na watu wengi. Sasa sikia, ni kahaba, si ndio?
Ni kahaba.
Ili ujue kahaba ni nani, utamjuaje kahaba? Kwanza, kitu ya kwanza, kahaba ili umjue, na ujue pia, najua kuna vile unaweza vaa hata kama wewe si kahaba, watu wakuite kahaba.
Kabisa.
Unajua hivyo? Sasa sikiliza. Kahaba anajulikanaje? Nisaidie Methali. Methali 2:18.
Inasema, maana nyumba yake imeelekea mauti.
Twende. Methali 2:16. Soma 16.
Inasema, ili kuokoka na malaya.
Yes. Oh, jina lingine la kahaba ni nani?
Malaya.
Hiyo jina ni mbaya aje? Kwani hata Biblia ilisema? Eh? We, hata Biblia ilisema malaya. Maliza andiko.
Ili kuokoka na malaya.
Ili kuokoka na malaya.
Naam.
Naam.
Malaya mwenye kubembeleza maneno yake.
Oh, sikia. Kwa hivyo atue nini ya kwanza ya malaya? Anajua kubembeleza.
Kubembeleza.
Bembeleza
Kwa maneno yake.
kwa maneno yake. Endelea.
17.
Endelea.
Amwachaye rafiki wa ujana wake
Oh, kumbe malaya ni yule anayemwacha rafiki wa ujana wake
na kulisahau agano la Mungu wake.
na kulisahau agano la Mungu wake.
La Mungu wake.
Kwa hivyo hatua ya kwanza anasahau rafiki wa ujana.
Agano. Ujana wake.
Huyo ni malaya. Yaani ulikuwa umeolewa, huyo mtu ndiye mulianza ndoa na yeye na umeachana na yeye, unatangatanga huku nje, unafanya ile wanabatiza leo inaitwa mpango wa Kuna kitu kinaitwa mpango wa.
Umeachana na yeye. Mpango wa kando.
Hiyo ni usherati.
Hiyo kwa Biblia ni uasherati bwana.
Hiyo ni usherati na hiyo ni dhambi.
Ni dhambi. Umevunja amri ya saba.
Unahitaji kuachana na hiyo na urudi kwa mumeo kama inawezekana. Tena haraka sana.
Sana.
Haraka sana. Kwa hivyo sikia, malaya kitu ya kwanza ni mtu anayeachana
Na rafiki wa ujana
na rafiki wa ujana wake.
Ujana wake.
Sasa hili kanisa hili liitwa malaya limeachana na rafiki wa ujana wake ni nani huyo? Ama limeacha mume wake nani? 54 Isaya 54:5. Mume wa kanisa ni nani? Na kanisa hili limeachana na yeye likaungana na nani?
Nasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Twende. Kwa sababu muumba wako ni mume
Wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wake.
Mkombozi wako.
Kwa hivyo mume wa kanisa ni Kristo. Kwa hivyo hili kanisa liliitwa malaya limeachana na mume wake ambaye
Kristo.
ni Kristo. Tuko pamoja? Limeachana na mume wake ambaye ni Kristo ili liweze kuungana na nani? Ama limeachana na mume wake Kristo ili likaolewa ama likaungana na akina nani? Sasa soma 17:2. Kisha nirudi hapo bado.
Nasema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Oh, kumbe limeachana na mume wake ambaye ni Kristo. Lizini na wafalme wa hii?
wa nchi,
Lizini na wafalme wa nchi.
nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake,
Nao wanaokaa katika dunia wamelevwa kwa mvinyo.
Wa uasherati wake.
ya uasherati wake.
Sasa sikiliza hapa. Kwa hivyo ameachana, kanisa hili limeachana na Kristo, lizini na wafalme wa hii.
Wa nchi.
Sasa wanazini na wafalme wa nchi aje? Yaani kanisa hili linasababisha wafalme wa nchi kukataa sheria za nani?
Za Mungu.
Hiyo ndio uzinzi inazungumziwa hapa. Nimekataa sheria la hii kwanza, maana tumeona hatua ya kwanza anaachana na urafiki wa ujana wa.
Ujana wake.
Kwa hiyo kanisa hili limeachana na mume wa ambaye ni Kristo.
Mume wake.
Hatua ya pili, limesahau agano lake.
La milele.
Unaona? Sasa agano ambalo kanisa hili baada ya kuachana na mumewe, agano ambalo limeachana nayo ni gani? Kumbukumbu la Torati 4:12 ama 13. Agano ambalo limesahau baada ya kuachana na mume wake ni gani?
Inasema, akawahubiri agano lake
Twende. Akawahubiri agano lake
alilowaamuru kulitenda,
alilowaamuru kulitenda, yaani oh, kumbe amri 10 ndio agano la nani?
yaani zile amri 10.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kumbe amri 10 za Mungu ndio agano la nani?
La Mungu. Agano la Mungu.
Kwa hivyo kanisa hili limesahau amri ngapi?
10.
Limeachana na amri za Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo linapoachana na amri za Mungu, linazini na wafalme wa dunia, inamaanisha ya kwamba linafanya wafalme wa dunia wakatae pia sheria za Mungu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na kwa sababu limefanya hivyo, sikia, wacha nikupee kitu kingine hapa. Kwa sababu limefanya hivyo, limewafanya wafalme wa dunia wakatae sheria za Mungu. Sasa wafalme wa dunia watafanyaje kwa sababu wamekataa amri za Mungu kupitia kwa mamlaka ya huyu? Zaburi 2:2. Watafanya namna gani? Kwa sababu wamekatana na sheria za Mungu, wameachana na mume wake. Sasa kunaendaje? Zaburi 2:2, mtumishi.
Inasema, Wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya nani?
juu ya Bwana, Bwana, Bwana na juu ya Masihi wake.
Juu ya nani? Twende. Unaona? Kwa sababu wafalme wa dunia kupitia kwa huyu wamezini na huyu mwanamke, wamekataa sheria za Mungu. Sasa Biblia inasema wafalme wa dunia wanajipanga kwa pamoja na mataifa wanafanya ghasia, wanafanya mashauri pamoja kwa ajili ya Bwana na Masihi wa.
Wake.
Sasa wanafanya vile, wanatafuta vile watafanya vita na Mungu wa mbinguni, sababu wamekataa sheria zake na wamemkataa kama mume wao.
Mume wao.
Sasa mwanamke ili ajulikane amezini ama anafanya uzinzi, tajulikanaje? Warumi 7:2. Sikiliza maandiko.
Nasema 7:2 Warumi.
Twende. Endelea.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa naye na sheria ya yule mume.
Kwa maana rudia.
Kwa maana mwanamke aliye na mume
Kwa maana mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume
amefungwa kwa sheria na yule mume,
wakati anapokuwa yu hai,
yaani wakati mume wako ako hai.
bali akifa yule mume.
Ngoja, ngoja, sikia hapa. Wacha tutumie nini mfano mzuri. Wakati mume wako kama umeolewa, wakati mume wako ako hai, umefungwa na sheria za huyo mume wako, na umefungwa na sheria za mume wako.
Mume wako.
Lakini wakati amekufa, umefunguliwa na hiyo sheria. Sasa hapa watu wengi wamekosea. Ninaomba hivi watu wa Mungu, maana Mungu hataki
Mchanganyiko.
mchanganyiko. Unasikia mtu anakuja anakuambia, unajua hii si ndoa yako. Unajua Mungu hakuwa anataka uolewe hapo. Nani alisema hiyo maneno? Eh? Asioni
Kiendelea.
sioni ikiendelea. Eh?
Sioni hiyo ndoa ikiendelea.
Sioni hiyo ndoa ikiendelea.
Labda huyu
Biblia sasa na mume bado ako Biblia inasema mwanamke amefungwa na sheria ya mumewe wakati yuko lakini akikufa, akifanya nini?
ako hai. Ako hai. Akikufa.
Umefunguliwa, unaweza enda uolewe. Lakini kama ako hai, bado huyo ni mzee wako.
Umefungwa.
Huyo ndiye mzee wako. Biblia inasema hivyo na huwezi irekebisha. Wacha ile ya kujificha ficha. Sasa sikiliza. Kama mume wako ako hai na bado unafanya vituko, sikiliza, Biblia inakuita wewe nani? Wakorintho wa kwanza 7:7. Sikia. Mume wako ako hai na bado unasema unajua mamu aliniambia sikustahili kuolewa hapo, sijui nini, sijui kukaendaje. Sikia Biblia.
Nasema 7:7 Wakorintho wa kwanza.
7:7 Wakorintho wa kwanza.
Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe
Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe.
itokayo kwa Mungu.
Twende.
Huyo hivi na huyu hivi.
Endelea.
Lakini nawaambia wale wasio bado
Sikia hapa. Wale ambao hawajaoa, vijana, sikiliza.
na wajane.
Ngoja kwanza. Vijana, sikilizeni. Anasema lakini nawaambia wale hawajaoa
Bado.
Bado.
Hii ni ushauri ya Paulo anatoa, sawa? Na wajane wale ambao ni hapa hatuna wajane. Si ni kweli? Hapa hatuna wajane, wale ambao wamefiwa. Lakini wale hawajaoa, shika point, twende.
Ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Paulo anasema wale hawajaoa ni heri wakae kama vile nilivyo. Endelea.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia.
Sasa sikia. Kama unasikia unaweza kaa hivyo kama hii mti na ukauke hivi. Kaa hivyo. Wala anasema kama unaweza kaa hivyo kama yeye, kauka hivyo kama hiyo mti.
Mpaka Yesu arudi.
Na usiende kuingia ingia huko tu kwa brata ukienda huko ready. Kama hutaki kuoa kaa kama hii mti. Umesikia Victor?
Ukauke.
Lakini sikia. Endelea usikie.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia,
Lakini kama huwezi kukaa kama Paulo na wafanye nini?
na waoe. Waoe.
Kama huwezi kaa kama Paulo, kama huwezi tulia.
Na ukauke. Kama huwezi kauka. Anasema enda uoe kijana.
Uoe.
Mambo ya kupita pita huku unaingia kwa vijana, hiyo ni dhambi. Kama hujaolewa na hujaoa na unashiriki kitendo cha ndoa, hiyo ni dhambi na utahukumiwa. Maana Biblia inasema usizini. Usizini. Hiyo ni amri ya Mungu. Kwa hivyo lazima tuongope na kutetemeka Mungu anapozungumza. Lazima tuongope na kutetemeka na lazima tujitenge na dhambi. Kama hujaolewa ama hujaoa na unasikia mwili unakuwashawasha, enda uolewe. Wacha hii unasikia. Umesikia kweli? Victor, unasikia? Ya Victor hata nichukia hata rafiki yangu. Sasa sikiliza, anasema sasa sikia, anasema kama hauwezi kaa kama yeye uole. Sasa ingia kwa wale wameolewa. Hapo tumetoka kwa wale ambao hawajaolewa. Kama mwili unakuwasha, badala ya kuoa kukimbia kule kwa kichaka chaka, enda uoe. Enda uoe. Usifikirie mbingu haioni. Biblia inasema macho ya Mungu yako kila mahali yakitazama wema na ubaya. Kwa hivyo bado Mungu anakuona. Kule mahali unaweza jificha ambapo Mungu hatakuona. Kwa hivyo wale hawajaolewa, wale ambao hawajaoa, mtu aoe. Mtu afanye nini? Sikiliza maandiko, twende.
Inamalizia kusema, maana ni afadhali kuoa
Inamaliza kusemaje? Maana ni afadhali kuoa
kuliko kuwaka tamaa.
Kuliko kuwaka Wacha kusema unajua mimi sijafikia kuoa na bado
Tamaa.
Unatamani.
unatongoza tongoza wasichana huko. Kama hujafikia kuoa na ukae hivyo, wacha kutongoza wasichana. Hivyo Biblia inasimama hivyo. Hiyo ni dhambi.
Kama wasichana kutongoza.
Mungu hakukusudia tendo la ndoa lifanyike na watu ambao hawajaoa.
Hawana.
Tendo la ndoa ni wa watu ambao wameoana. Kwa hivyo kama unafanya hivyo, ulioa kitambo, usingojee kuoa.
Nani akuchukue?
Lameki, unasikiaje?
Iko sawa.
Ulioa kitambo. Kwa hivyo kama ni wasichana watano umeenda na wao, hawa ni bibi zako.
Nimeoa bibi tano.
Kwa hivyo ulioa kitambo.
Nani awachukue?
Ulioa kitambo? Ulioa kitambo. Happy Sabbath.
Happy day.
Ulioa kitambo. Unajua mimi siongei kimchezo mchezo, nakwambia ukweli. Maana Biblia inasema malaya ni mtu ajaye rafiki wa ujana wa?
Ujana wake.
Si unajua mahali ulianzia yule wa kwanza. Si unaona? Sasa sikiliza. Anasema kama unasikia mwili na kuwasha enda huo.
Ole kwa.
Endelea mtumishi, sikia.
Lakini wale waliokwisha kuoana
Kama umeolewa na umeoa, wale wamekwisha kuoa na kuolewa, Paulo anawaangiza, anasemaje?
na waagiza, wala hapo si mimi,
Wala hapo si mimi. Sasa ameanza kujiondoa.
ila Bwana.
Ila nani?
Bwana. Mke asiachane na mumewe.
Ati?
Mke asiachane na mumewe.
Rudia.
Mke asiachane na mumewe.
Rudia.
Mke asiachane na mumewe.
Rudia.
Mke asiachane na mumewe.
Ati amesemaje?
Mke asiachane na mumewe.
Washiriki amesemaje?
Mke asiachane na mumewe. Mume wake.
Wale wamekwisha kuoa,
Waana.
mke asiachane na mume.
Mumewe.
Biblia iko naongea rivers hapo ikisema hivyo.
Hakuna.
Endelea usikie kama kuna kitu anasema.
Lakini ikiwa ameachana naye,
Lakini ikiwa kumetokea tu kisababu mumeachana Morris. Sikia.
na akae asiolewe,
Umesikia? Ikiwa kumetokea kisababu na mkaachana, inasemaje?
na akae asiolewe,
Mke akae na asiolewe, alafu au apatane na mume.
au apatane na mumewe. Mumewe.
Mambo ni mangapi?
Mawili.
Mawili. Ukae peke yako ama murudi mpatane. Muelewane.
Hakuna mpango wa kando.
Kuna mpango wa kando.
Enda unyenyekee sasa.
Eh?
Akimbia pale anyenyekee.
Endeni mkae chini muelewane. Biblia imesema hivi. Unajua Biblia inatoa ushauri mzuri by the way.
Kama watu wangesikiliza sauti ya Mungu na kutaka kurekebishwa na maandiko na neno la Mungu, dunia ingekuwa nzuri. Dunia si mbaya, watu ndio wabaya. Watu ndio wabaya.
Wabaya.
Kwa hivyo kama mumeachana, unaambiwa ukae peke yako ukauke kama hii muti. Kama hutaki ukae hivyo mzee, rudi muongee maneno.
Ama ukauke.
Kama ukauke hivyo. Sasa maliza maandiko usikie.
Inamalizia kusema tena mume, tena mume asimwache mkewe.
Tena mume, tena mume. Umesikia? Kwa hivyo si mwanamke peke yake. Mwanamke asiache mwanamume na mwanamume asiache mke wa.
Mke.
Na kama mmekosana, maana jembe mbili ambazo ziko mahali na ulipata mwingine ako na meno 32 na yule mwingine ako na 32, hazikosi kukwaruzana. Zikosi kukwaruzana.
Kukwaruzana.
Lazima usikie kwangala. Lazima sigongane. Si kweli mzee?
Ni kweli. Itagongana.
Lazima zigongane.
Naigongana.
Usikie sauti hapo. Sasa
Sikutatoka moto. Sikutatoka moto hapo ikigongana.
Sasa sikia.
Na itachoma kichaka.
Sasa amesema mwanamke asiache mwanamume na mwanamume asiache mwanamume.
Wakae hapo wachomeke wote.
Mwanamke.
Sasa maliza usikie point. Sikia, sikiliza. Kwa hivyo hapa kuna hatari, Victor.
Ndio.
Kama ukiamua leo, amua mara moja. Hapo hakunanga ngea ya reverse. Ama unasema unajua si kujua. Hapo hakunanga si kujua. Kama wewe unataka kusimama na Mungu, inaenda hivyo. Soma usikie mtumishi.
Inasema, lakini watu wengine nawaambia,
Twende. Lakini watu wengine nawaambia, wala si Bwana,
wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache.
Aha.
Na mwanamke
Wachana hapo, wachia hapo. Rudi mahali tulikuwa. Warumi 7. Uendelee fungu lake la 3. Kuna kitu nataka kuonyesha hapa.
7:3 Warumi.
7:3 Warumi.
Mume na ampe mkewe haki yake,
Anzia 2.
lakini kwa sababu ya zinaa
Lakini kwa sababu ya zinaa,
kila mwanamume na awe na mke wake
kila mtu na awe na mume wa, na
na mke wake mwenyewe
kila mtu na awe na mke wake.
mwenyewe.
Kwa sababu ya nini?
Lazima.
Zinaa.
Zinaa
Ya zinaa. Na wale wanatudanganya wanasema mimi ni padri siwezi oa.
Anajidanganya.
Mimi ni sister siwezi ole.
Olewa.
Leo.
Hao watu wanafanyanga ukora. Wazee wao ni hao tu wako hapo.
Hao mapadri ndio wazee wao.
Mungu alijua uko na hisia, umeumbwa na hisia zako. Unaona? Wewe si malaika. Mungu anajua uko na hisia.
Mtu mwenye alimanage ni Paulo.
Ndio maana anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu na awe na mke wa.
mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Endelea usikie. Na kila mwanamke. Kwa hivyo kuwa na mke wako, mwanamke kuwa na mume wako.
Wako.
Lakini kuna ile point ilikuwa nataka anasema, ikiwa sijui ni Wakorintho, ikiwa umeolewa na mume wa, ni pale pale tu Wakorintho wa kwanza hapo 7. Hebu angalia mahali ulikuwa umefika. Kuna point nataka hapo. Nisaidie na ile Biblia yangu. Kuna point nataka hapo. Kama wewe unafanya nini na mume wako bado ako hai na umeolewa, sasa anasema wewe ni mwasherati. Biblia inatuambia hivi. Sikiliza. Sasa watu unajua wanajifichanga makanisani. Sikia. Unajua huu ujumbe ni mzuri. Sikia. Aha. Acha niangalie ni wapi. Mahali anasema ukiolewa na mume wako yuko hai, wewe unabaki kuwa mzinzi. Ni pale pale tu. Rudi Warumi 7:3 mtumishi.
7:3 inasema mume na amupe mke.
Anasema Warumi 7:3.
3.
Wewe unasoma.
Basi wakati awapo hai mumewe,
Basi wakati awapo hai mumewe.
kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi.
Sikia, wakati mume wako yuko hai na uko na mume mwingine, Biblia inakuita we nani? Kwa hivyo itambui hiyo ndoa kwa ufupi, haitambui hiyo ndoa. Hebu rudia.
Basi wakati awapo hai mumewe,
Wakati mume wako yuko hai
kama akiwa na mume mwingine huitwa
na wewe mume wako ako hai na uko na mume mwingine huko, Biblia inakuita we ni Endelea.
mzinzi. Ila mumewe akifa,
Lakini mume wako akifa, umekuwa huru,
amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo.
Hufungwi na sheria hiyo. Hata fikisha hapo. Hiyo ndio point nilikuwa nataka. Yaani wakati mume wako yuko hai na uko na mume mwingine, ile wanasema leo mpango waka wewe, hiyo ni uzinzi bwana.
Kando.
Biblia inasema ni uzinzi.
Uzinzi.
Wewe ni mzinzi, unapaswa utoke hapo na umwamini Kristo, maana usipotoka hapo utaangamia, Ukimwi itakupata huko.
Utaangamia.
Ukimwi itakupata huko.
Huko.
Mungu anaweza fanya chochote upatikane na ugonjwa huko ikuue, ndio ujue. Kwa hivyo wanaume, ngoja kwanza, wanaume na wanawake, wamama na wanaume na wazee, tujihadhari.
Tujihadhari.
Biblia, tuache kufanya mchezo. Watu waongope dhambi. Watu waongope nini?
Dhambi.
Waongope dhambi. Watu waongope dhambi. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia mwanamke jinsi gani kanisa hili limeacha mume wake na limeanza kuzini wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Anza kuzini wafalme wa dunia, kuwafanya wakatae sheria za Mungu. Na ndio maana unaona hata saa hii nani alianzisha mambo ya climate change?
Pope.
Pope. Wafalme wote wa dunia, maana wako chini yake, wanaimba aje?
Climate change.
Climate change. Hivyo climate change wako chini yake. Na bado mpango mpya wa dunia, New World Order, yote wafalme wa dunia wote pamoja wanajipanga. Wanajipanga.
Wanajipanga.
Kwa hivyo hatujajua mwanamke huyu ni mgani. Kwanza wacha Biblia ituambie huyu mwanamke ni mgani.
Gani?
Twende 3, Ufunuo 17:3. Tulikuwa tunaangalia anafanywa kuwa kahaba aje. Twende.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Nikaona mwanamke
Nikaona mwanamke kanisa
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Ameketi juu ya mnyama mwekundu Sikia, hili kanisa limeketi juu ya mnyama mwekundu Mnyama maana yake gani?
sana. sana.
Danieli 7:23. Mnyama anasimamia nini?
Inasema 7:23.
Twende. Maliza.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne Utakuwa ni ufalme wa nne juu ya Kwa hivyo mnyama anasimamia nini?
dunia.
Ufalme. Tuko pamoja? Kwa hivyo hii ni kanisa na serikali pamoja. Church and state, church and state. Kanisa na hilo kanisa ni serikali bado. Ni serikali na ni Umeshika point?
Kanisa. Kabisa.
Yaani huyu bado huu ufalme ambao nani kiongozi wake? Papa, si ndio? Pope. Pope ni kiongozi wa inaitwaje?
Vatican City.
Vatican City. Ndio? Na ni kiongozi wa kanisa la kiroho
Roma.
Kwa hivyo anapokuja ku Kenya, akikuja hapa Kenya, anakuja kama president wa nchi Vatican City. Na anakuja kama
Kiongozi wa kanisa.
Church
Chama.
Church leader. Church leader. Kwa hivyo ako na vio ngapi?
Mbili.
Mbili.
Kanisa na serikali.
Serikali.
Kanisa na serikali. Sasa sikiliza. Sasa anasema alionyeshwa mnyama mwekundu, mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu Na mnyama huyu mwekundu sana maana yake ni serikali
sana.
Serikali.
ama ufalme. Sasa huyu mnyama mwekundu, sikia, alikuwa na vichwa saba na juu ya pembe zake ana majina ya
Makufuru.
Ana majina mafukuru. Ana majina ya makufuru. Kukufuru ni kufanya kitu gani? Yohana 10.
33. Sikiliza. Kukufuru ni kufanya nini? Biblia inaposema ana majina mafukuru, maana yake gani?
Inasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Twende. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe umu Oh.
wajifanya wewe u Mungu. Mungu.
Kimanzi. Kumbe kukufuru ni kufanya nini?
Kujifanya
Mwanadamu kujifanya kuwa Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo mnyama huyu ana majina ya kufuku.
Na kufukuru.
Jina la Mungu ni gani? Maana kukufuru ni kumtukana Mungu ama kujifanya kuwa Mungu.
Mungu.
Mnyama huyu amechukua majina ya Mungu kama gani? Majina ya Mungu ni gani? Ufunuo 15:3. Majina ya Mungu ni gani? 15:4. Soma Ufunuo.
Inasema 15:4 Ufunuo.
Twende.
Ni nani asiyekucha e Bwana
Ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u nani?
na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, Mtakatifu.
Lakini duniani
Na kuna Baba Mtakatifu.
Kuna baba
duniani kuna mtu anajiita Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hivyo hii serikali inamtukana Mungu kwa njia gani? Kwa kujiita majina ya
Ya Mungu
Yake
Jina la Mungu ni mtakatifu. Jina la Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo hii serikali inajifananisha na Mungu kwa kujiita majina yake, Baba Mtakatifu.
yake.
Na Yesu akatuonya katika Mathayo 23 aya 9. Yesu akasemaje? Changamka mtumishi.
Inasema,
23:9 Mathayo.
wala msimwite mtu baba duniani,
Maandiko inasema tusimwite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yetu ni mmoja aliye wapi?
aliye wa mbinguni. Mbinguni.
Kwa hivyo baba wetu ni mmoja aliye wapi?
Mbinguni.
Lakini hapa duniani kuna mwingine anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Sasa si tumeanza kuelewa?
kabisa.
Mwende, unaelewa kitu? Unashikanisha kitu? Sikiliza. Kukufuru ya pili. Wacha tuweke majina ya Mungu yote, si ndio?
Eh.
Kwanza jina la Mungu amesema ni mtakatifu. Yohana 17. Soma aya yake ya pili kwanza.
Inasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
17:2. Yohana 17:2. Twende.
Inasema hivi kama vile tatu.
Soma moja. Soma moja, Yohana 17.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno hayo. Maneno hayo aliyasema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Akainua macho yake kuelekea Vatican.
akisema mbinguni, mbinguni.
Ngoja. Soma vizuri.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akiinua macho yake kuelekea mbinguni.
Maneno hayo aliyasema Yesu. Yesu alielekeza macho yake Vatican.
Mbinguni, sio Vatican.
Mbinguni.
Alielekeza mbinguni.
Huko mbinguni.
Hebu rudia.
Inasema, maneno hayo aliyasema Yesu
Maneno hayo. Huyu anasema mimi ndiyo mwakilishi wa Yesu Sasa sikia Yesu anasema aje?
duniani. Akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao,
akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
ili mwana wako naye akutukuze wewe, si ndio?
Wewe.
Kwa hivyo Yesu aliinua macho yake kuelekea wapi?
Kuelekea mbinguni, sio Vatican.
Kuelekea mbinguni, sio Vatikani. Soma 11 sasa.
11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Inasema, Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa
lakini hawa sisi tumo ulimwenguni.
wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Yesu akasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Rudia. Nami naja kwako. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Lakini hapa duniani kuna nani?
Kuna Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Si hivyo tu.
Amekufuru.
Kukufuru ni kujifananisha na Mungu. Sawa? Ukitaka kumtukana Mungu, utamtukana aje? Ufunuo 13:5.
Inasema 13:5 Ufunuo.
Aha.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye akapewa hii system bado ndio hii, lakini sasa hii iko peke yake. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya mafukuru.
Ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Aha. Imeisha.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Akafunua kinywa chake amtukane nani?
Mungu.
Na nini, nani mwingine?
Na kulitukana jina lake.
Na kulitukana jina la Asiyemejiita mtakatifu.
Lake.
Twende.
Na maskani yake.
Na maskani ya Mungu.
Nao wakao mbinguni.
Na wakao mbinguni. Kwa hivyo ukitaka kumtukana Mungu utajiita majina ya Sasa leo lini?
Yake.
Leo.
No.
Kuna watu wanamtukana Mungu na hawana habari.
Habari.
Kando na huyu, maana hao nitawaita ni vijana wake.
Ni wapi?
Hakuna siku utaona kanisa la Roma likifanya crusade. Likifanya nini?
Crusade.
Hautawaona hapa kwa redio wakiweka crusade. Ati wanahubiri injili. Ah. Nani wanafanya injili?
Watoto.
Watoto ndio wanafanya, wanaruka hapa.
Mabinti na makahaba.
Rukia Yesu rukia. Hao ndio wanamfanyia crusade. Hao ndio wanamfanyia crusade. Ni watoto wake. Kuna siku utaona akifanya crusade.
Crusade.
Hao ndio wanafanya kampeni yake. Sasa sikiliza. Sikiliza. Tulikuwa wapi? Ukitaka kumtukana Mungu utamtukana kujiita majina ya Sikia hii.
Yake.
Utajua hata Reverend Kariuki, Reverend Musyoki. Reverend ni jina la Mungu. Sikiliza maandiko. Zaburi 111 aya 9. Reverend ni jina la Mungu.
King James.
Zaburi 111 aya yake ya 9. Wasome Kizungu, soma King James Version.
King James.
Alafu nitafutie ile pia Mighty Prophet. Mighty Prophet. Nani anaitwa Mighty Prophet?
Jesus.
Jeremiah.
Luka 24.
Nani hapa anajiita Mighty Prophet?
Award.
Mighty Prophet ni jina la Yesu. Moja usikia.
Ndio hii inasema King James.
Soma kwanza.
He sent redemption unto his people.
He sent redemption unto his people.
He hath commanded his covenant forever.
He hath commanded his covenant forever.
Holy and reverend is his name.
Holy and reverend is his name.
Is his name. Ni jina ya Mungu hiyo.
Kwa hivyo Reverend Musyoki. Mimi naitwa Reverend Mutua.
Hiyo ni Mungu mwingine.
Hiyo ni majina ya Mungu.
Hiyo ni jina ya Mungu.
Hiyo ni jina la nani?
Reverend.
Hiyo ni jina la Mungu. Mighty Prophet.
Mighty Prophet.
Siku hizi wanatembea huku wanasema Johnny. John Mone.
The mighty prophet of God.
Mighty Prophet. Of God. Mighty Prophet ni jina la Mungu.
Jina la Yesu.
Luka 24:19. Soma usikie. Wasome Kizungu. Mighty Prophet ni jina la Mungu. Ni jina la Yesu.
Luka
24:19. Soma kwa haraka mtumishi.
Nasema, and he said unto them,
Changamuka. And he said unto them, What things?
what things? And they said unto him,
And they said unto him,
concerning Jesus of Nazareth,
concerning Jesus of Nazareth,
which was a prophet mighty,
which was a prophet mighty indeed.
indeed, and word before God and all the people.
Ala sifikishe hapo. Fikisha hapo. Mighty prophet ni jina la nani?
Yesu.
A mighty prophet indeed. Indeed ni kwa
Vitendo.
Eh?
Indeed.
Indeed.
Indeed kwa matendo.
Kwa matendo. Indeed.
Mighty prophet indeed.
Kwa hivyo mighty prophet ni jina la Mungu. Kuna mwingine anaitwa Archbishop.
Jina la Yesu.
Bishop.
Harrison Ng'ang'a.
Nasikia. Kuna Archbishop. Archbishop ni yule ako juu.
Harrison Ng'ang'a.
Archbishop. Archbishop ni jina la Yesu.
Hiyo ni jina ya Yesu bado.
Ni ngapi? Yuda 1:18. Sikia. Utajua mimi ni komanda. Nyinyi mlikuja hapa mkiwa na matambara.
General na vitambara na matuta na matuta.
Lazima muheshimu mke wangu. Mtanijua. Mtanijua. Nitafunga hizo vyote.
Yuda ngapi?
Yuda 1:19, 18.
Inasema moja Ngapi? 1:19. Inasema James.
Unasoma wewe uko wapi? Nasema Jude.
1:19. Kitabu cha Yuda inasema watu hao ndio waletao matengano.
Ndio hii inasema
Inasema hivi ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho wa
Verse 9.
Verse 9.
Verse 9 inasema, yet Michael the archangel.
Soma Kizungu. Yet Michael the arch Yet Michael the arch
Angel. Angel.
Michael ni Yesu.
Michael ni Yesu. Yeye ndiye anaitwa, anafaa kuitwa archangel.
Mika ni Yesu.
Michael.
Kwa hivyo archangel ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo mtu ukisikia akijiita archbishop, ujue anajifananisha na Yesu. Hajiita yeye ni Na hana habari.
Yesu.
Hana habari? Hana habari. Sio inatosha? Kukufuru ya pili ni kufanya aje? Luka 2:7. Marko 2:7. Alafu Luka 5:21.
5:21 pia.
Soma twende mtumishi.
Inasema Luka 5:21.
Twende.
Basi wale waandishi na Mafarisayo Wakaanza kuhojiana wakisema, Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
wakafanya nini? Wakasema kitu gani? Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
isipokuwa Mungu peke yake?
isipokuwa Mungu peke yake?
Peke yake.
Kwa hivyo kukufuru ya pili ni mwanadamu kujifanya kusamehe dhambi kama nani? Kama nani?
Kama Mungu.
Kama Mungu.
Hii system imejifanya hivyo.
Hapana.
Kifanya madhambi,
Unaenda kwa Father.
kilala na bibi ya mtu, unamwambia unajua jana nilala na bibi ya mtu.
Unaenda kwa Father.
Yeye anaenda kuambia nani? Yeye akifanya hizo vituko. Kukufuru ya pili ni mwanadamu kujifanya kusamehe dhambi kama nani? Kama Mungu. Mwombezi wetu ni nani? Nani mpatanishi wetu na Mungu? Ama nani anatupatanisha na Mungu? Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:5. Changamkeni. Mchanganyike.
2:5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mwanadamu katikati na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo Yesu ndiye anatupatanisha na Mungu. Yesu ndiye mwombezi wetu. Yohana wa kwanza 2 aya yake ya kwanza.
Yohana wa kwanza 2:1 inasema hivi, Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi,
Twende. Watoto wangu wadogo, nawaandikia ili kwamba msitende dhambi.
na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
nani? Kwa hivyo Yesu ndiye mwombezi wetu. Leo hii ukiteleza kwa bahati mbaya, teleza kwa bahati mbaya,
Bahati mbaya,
unaenda mbele za Yesu, unapiga magoti, unatoa maneno yako yote wapi?
Huko kwa Yesu.
Unatolea Yesu maneno yako, sio ukuje kuniambia mimi. Hapana. Mimi sina hiyo ruhusa. Sawa? Mimi sina hiyo Hakuna mzee hapa ako na hiyo ruhusa.
Ruhusa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Enda mbinguni pa Yesu, tubu dhambi zako. Na unajua msimamo wa Yesu ni gani? Msimamo wa Yesu unajua ni gani? Yohana 8. Ukienda kutubu hapo, msimamo wa Yesu ni huu, sikia.
Yohana 8 ngapi?
Yohana 8 aya yake ya 3.
Inasema hivi, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati,
Alafu wakamweka katikati, akamwambiaje?
wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Mwalimu, Mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Basi katika Torati, Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii.
Aha.
Endelea.
Nawe wasemaje?
Wanauliza Yesu, kwa sababu Musa alituamuru mtu akipatikana akizini anagongwa Wanauliza Yesu, sasa we Yesu unaonaje?
Mawe.
Yesu aliwaambia aje?
Nao wakasema neno hili ndilo wakimjaribu
Kumbe walikuwa wanajaribu Yesu. Endelea.
ili wapate sababu ya kumstaki.
Oh, endelea.
Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Lakini Yesu akainama chini, Akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi
Akasema, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu,
miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Endelea usikie.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akainama tena, Endelea.
Nao waliposikia wakastakiwa kwa dhamiri zao. Wakatoka mmoja mmoja,
Wakatoka mmoja mmoja,
wakianza tangu mzee hata na wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake,
Abaki Yesu na peke yake,
na yule mwanamke amesimama katikati.
Na yule mwanamke amesimama katikati.
Yesu akajiinua, asimwone mtu ila yule mwanamke.
Yesu akajiinua. Sikia hapa, Hapo ndio kuna point. Soma.
Akamwambia, mwanamke, Wako wapi wale wastaki wako?
Yesu akamwambia mwanamke, sikiliza. Yesu anauliza mwanamke, wako wapi wale wastaki wako?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana.
Akamwambiaje? Kuna Bwana.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu,
Yesu akaambia mwanamke, hata mimi. Yesu akaambia mwanamke, hata mimi sikuhukumu, enda zako,
enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Wala usitende dhambi Kwa hivyo msimamo wa Yesu ni gani?
tena.
Usitende dhambi tena.
Ukienda kutubu dhambi zako, Yesu anakuambia enda zako, nimekusamehe, lakini usirudie ile dhambi.
Ile dhambi.
Ile dhambi. By the way, Yesu anataka tuishi maisha matakatifu. Yesu anataka tuishi
maisha matakatifu.
Maana Yesu anapokuja akujii wenye dhambi. Akujii wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Yesu anakujia watu walio na tabia yake. Na ndio maana hebu soma Mathayo 5:48. Sikia. Yesu anakujia watakatifu, watu walio na tabia yake, si watu ambao ni wazinzi, si watu ambao ni wasengenyaji, si watu ambao wanachukia ndugu zao.
Inasema Mathayo 5:48.
Twende.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu
Yesu anasema basi sisi tutakuwa wakamilifu
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Kwa hivyo Mungu anataka tuwe wakamilifu kama vile yeye ni mkamilifu.
Mkamilifu.
Mkamilifu. Kwa hivyo mtu akisikudanganya akwambie unajua wakati mwingine Wakamba pia huwa tunajifariji. Nasema hivi. Wewe unasikia wanasema vai mundu mutheu. Maziara. We, maziara.
Vai mundu mutheu duniani.
Maziara vai mundu mutheu ate Ngai. Yaani hakuna mtu msafi. Hakuna mtu mtakatifu isipokuwa ni Mungu.
Ni Mungu.
Na kwani hiyo andiko tufute? Maana Mungu amesema, Yesu ndiye anasema mtakuwa wakamilifu kama alivyo Baba yenu wa mbinguni. Kumbe Biblia inatuita wito ambao tumeitiwa, tumeitwa ili tabia zetu zitengenezwe zifanane tabia ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mtu asikudanganya akikwambia ati hawezi kuwa mtakatifu. Huyo anasema uongo. Yohana wa kwanza 3 aya yake ya 6. Sikiliza. Ati hatuwezi ishi maisha matakatifu. Nani aliwadanganya? Makosa ile hatupaswi kufanya ni wewe kuendanga ukijipiga kifua huku kwa njia unasema unajua mimi ni mtakatifu. Mimi nimeokoka.
Nimeokoka.
Wokovu wako tunapaswa kushuhudia. Si.
Wewe utuambie. Yohana wa kwanza 3 anzia 6.
Tatu ngapi?
Anzia 6.
Inasema kila akae ndani yake
Hey. Kila akae ndani yake Anzia ya 5 ndio nzuri.
hatendi dhambi. 5 inasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa.
Twende. Nanyi mnajua ya kuwa Tumishi, nisaidie kwa sababu tuna rekodi hapa.
Inasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa
Twende. Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa
ili aziondoe dhambi.
Yaani mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe Kwa hivyo Yesu alidhihirishwa ili aondoe Na kama anaondoa dhambi inabaki?
dhambi. dhambi.
Hapana. Yesu anapotuondolea dhambi inaondolewa kabisa.
Inaondolewa kabisa.
Haibaki dhambi. Twende.
Na dhambi haimo ndani yake.
Na dhambi haimo ndani yake.
Kila akae ndani yake.
Sasa yule anayekaa ndani ya Yesu Hatendi nini?
hatendi dhambi. Dhambi.
Umesikia Biblia ikisema yule anakaa ndani ya Yesu anatendanga dhambi?
Hapana.
Biblia inasema.